Sana TV.
Kwa majina naitwa Yankalai Kilima, mimi kaimu mwenyekiti. Kikao cha leo au mkutano wa leo, mimi ndio kaimu mwenyekiti wa kitongoji cha Masaki. Mwenyekiti alipata dharura na anasema kwamba karibuni wageni na poleni kwa safari. Leo mara tatu ugeni huu alivyofika kwenye eneo la kitongoji cha wafugaji cha Masaki. Tunawashukuru kwa ujio wenu na tumeona utekelezaji wa kazi zenu, kwamba nyumba ya Mungu inaonyesha kwamba inaenda kama inavyohitajika. Nasema kwamba karibuni na nashukuru, na nasema kwamba nimefungua kikao hiki cha leo au ni mkutano wa leo. Asanteni, karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masai, umeshajua kuitikia salamu? Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Safi.
Niseme
Kwa kadiri ya maazimio ya wale, yule mtu anayeazimia ndivyo anavyotimia hayo maazimio, na mambo matukufu hutimia kwa kadiri ya utukufu wa yule aliyeyakusudia.
naam.
Tunakuahidi tutapambana kwa dhati. Nataka ukija hapa watoto wote hawa wanasoma Qur'ani hawa.
Allah.
Nataka ukija hapa usikie adhana hapa, watu wanaswali hapa, na Mungu akitujalia tutafanya tahfidhul Qur'ani hapa. Baadhi ya watoto wa Kimasai washindane katika mashindano ya kimataifa ulimwenguni.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Unaona walivyofurahi wenyewe, wamepiga makofi kwa sababu wanalitaka hilo.
Naam, naam.
Naomba nieleze kitu kimoja kabla sijakupa nafasi ya kuzungumza nao, ili nizidi kutoa elimu kwa Waislamu wenzetu sehemu nyingine. Hiki ni kijiji, ni kitongoji cha Masaki, kijiji cha Magindu. Unaona kama ni pori hivi, lakini huu ndio mji.
Ndio.
Nyumba ziko humu ndani humu kuna nyumba humu.
Ndio.
Majani yalivyoota sana hivi sasa ukiangalia huoni, lakini zipo. Na hapa tulipo ndio center ya Masaki hapa.
Ndio.
Kwa sababu gani center? Ofisi ya CCM ndio ile pale.
Ndio.
Unaona bwana? Kanisa lile pale. Unaona? Halafu sijui kuna ofisi ya nini hapo tayari. Lakini kitu ya kitongoji iko hapa. Sawa. Halafu kitu kimoja ni kwamba walipokuwa wao kabla si hatujafika wala hawajui. Waislamu mtaani wanadhania kwamba Waislamu wa Masai hawana haja ya Uislamu, lakini wamekosea.
Ndio.
Hawa walipokuwa wanatenga haya maeneo, wakatenga sisi chama sehemu yake, ofisi ya serikali sehemu yake, kanisa sehemu yake. Kabla sisi hatujaja wala hatujulikani tutakuja, wao wenyewe walitenga eneo wakasema kwa Waislamu sehemu yao ile pale, kama watatokea sikuja sehemu ile pale.
Allahu
Safikiria wao
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
walitenga wenyewe. Kwa hiyo ina maana kwamba hawana tatizo na kuukubali Uislamu.
Naam.
Kama tatizo si wenyewe kuamua kwamba tuwapelekea lini Uislamu. Kwa hiyo tulipokuja hapa tukaonyeshwa eneo na tukalipitia. Inshallah baada ya muda hapa tutakwenda kuchunguza jengo, na kama kuna lolote la kufanya kama jiwe la msingi kama limeandaliwa basi litafanywa. Eneo tushapewa, na sasa iliyobakia ni kutekeleza majukumu yetu. Kwa upande wako ni majenzi, lakini naomba niombi kwa wafadhili huko, safari ya huko wewe mwenyewe unaiona si ndogo, na gharama zake pia kubwa.
Naam. Kubwa.
Sasa mimi hapa nitakuja mara mbili tatu, afu nitawaleta watu wangu, wafuasi wangu kutoka mjini, Wale wana darsa wangu tutakuja kufanya itikafu hapa siku 3. Ufunguzi wa msikiti utaambatana na itikafu ambayo tutakaa hapa.
Naam. Naam.
Unaona, utakuta kwamba hivi vyote ni vitu baadaye tutakuja kuzungumza ili tusikwame wakati tunatekeleza majukumu haya, na ili pia jengo likishajengwa lisije kawa ni jengo limekaa tu peke yake, bali lina kazi ya kuweza kufanyiwa. Baada ya utangulizi huo na kueleza kwamba hiki ndio kijiji ama kitongoji alichotoka Sadiki, ambaye yule ambaye unapiga naye mombo yule ametoka sasa. Hapa nataka niseme kitu kimoja. Ukitaka muangalie Masai wa awali huko mbele kusema hamna kitu, lakini hapa ndipo alipotoka Sadiki ambaye anapiga kile Kiingereza. Ni kweli hapana kitu hapa, au pana almasi ambazo ziko zimekaliwa na Wasukuma, wanachezea bao, wanamsubiri Armstrong aje azichukue?
Ndio hivyo.
Unaona, basi nimalize nisizungumze sana, ni kukaribisha mgeni wetu rasmi katika kikao hiki uweze kuzungumza mawili matatu, na vyombo vya habari vinakuchukua, na useme sauti ikitoa hapa inakwenda dunia nzima. Karibu sana, Mungu akubariki sana. Huyu ndio mgeni wetu, kiongozi mkuu wa taasisi inaitwa Al Wadud. Kwa hiyo namkaribisha kwa jina anaitwa Abdul Qadir Al-Jahdhami. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia leo tukafika hapa kwa salama na amani. Na tunashukuru Sheikh wangu Sheikh Hassan kuweza tukaja tena kwa mara ya pili, kwa sababu safari ya huko ni kidogo ni refu. Na nashukuru vijana wangu ambao tulikuja pamoja trip ya kwanza na tukaona hii mara ya pili. Mara ya kwanza tulipata kidogo mtihani, lakini mmoja katika ibada. Tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli video ya Sadiq ilirushwa na ikagusa watu wengi sana, na niliona mara ya kwanza imerushwa katika TV Bablao kama hivi, lakini sikuifuatilia Babdeo sikuifuatilia, lakini alipoishika akairusha tena Sheikh wangu Sheikh Yusuf Abdi kutokea Mombasa, yeye ni mwenzangu, na vile vile Mombasa tuna taasisi yetu ambayo inaitwa AQ with Youth, yani Abdul Qadir pamoja na vijana, iko rasmi kule Kenya, inafanya mambo ya dawa vile vile. Kwa hiyo nilipozungumza naye akaniambia kwamba Sheikh, hii video kweli imetugusa, lakini sijui ni ya wapi, lakini nitakutafutia. Nikazungumza na Sheikh Abdullahi Masawe, akaniambia huyu bwana namjua sana wa karibu yangu. Nani? Akaniambia Sheikh Hassan. Basi akanipa namba ya Sheikh Hassan, nafikia naye akampa namba ya Sheikh, namba yangu. Tukawa tunatafutana kwenye simu, na alhamdulillah tumeanza kutafutana kwenye simu, na leo tuko katika site ya Umasaini ndani, na nikamwambia kwamba hili jambo ni la kheri na tulifanye kwa kheri. Tutaanza ujenzi wa msikiti na madrasa kabla ya sisi kufika, na alhamdulillah msikiti umeanza kujengwa na madrasa ishaanza kujengwa, na inshallah tutaimalizia kamili yote. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, uwezo tunao wa kuweza kujenga na kuimaliza na kutia rangi na kutia solar system na kutia speaker za sauti na kuleta Qur'ani na kuleta walimu ya kusomesha na kuleta masheikh wa kusomesha. Kwa hiyo jambo hilo Sheikh Hassan lisikutie wasiwasi. Na biidhnillah siku ya ufunguzi watakuja masheikh wengi. Hata Sheikh Yusuf Abdi yuko tayari kuja kutoka Mombasa na masheikh wengine watahudhuria, na inshallah hata mimi ikiwa Allah amenipa nafasi basi pia nitakuja, lakini kama sikujaliwa, muhimu ile jambo limefanyika. Tumeweka ahadi na kwa Mwenyezi Mungu, innal ahadi kana mas'ula. Kwa hiyo tutaulizwa yale ambayo tumeyasema na tumeyatekeleza au hatukuyatekeleza, na tunapenda tuoneshe vitendo zaidi ya maneno.
Kwa sababu maneno tutazungumza mengi sana, lakini yale maneno mengi yanakuwa sio mazuri, bora vitendo viwe vizuri vingi. Kwa hiyo mimi napenda sana vitendo vionekane kabla ya maneno. Na Wamasai sisi ni ndugu zetu, hatuna tofauti yote, tofauti tu kwamba wao wako huku na sisi tuko huku. Na sisi Waislamu akiwa popote duniani ni ndugu yake Muislamu. Ukiwa wewe uko Masaini hapa wapi Morogoro, na mimi nikiwa niko Omani, madamu wewe Muislamu, wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo tunahesabika sisi ni ndugu mmoja. Naona, kwa hiyo tuko pamoja, tutasimama pamoja kwa hali na mali, na Ramadhani inakuja inshallah. Ramadhani inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tokea tarehe 1 mwezi wa Ramadhani mpaka 30 Ramadhani tutafuturisha pale. Siku 30 tutakuwa tuna chakula hapa, daku na iftari biidhnillah. Na hii ndio tulivyo Alwadud. Alwadud ni taasisi kubwa duniani ambayo inajulikana, lakini Alwadud ismullah alazim, katika majina yake ya Mwenyezi Mungu 99 na sifa zake. Kwa hiyo Alwadud ni moja katika sifa na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillah tutaendelea na zoezi letu la kuelimisha watu katika mwezi wa mtukufu kupitia Sheikh wetu Sheikh Hassan, lakini vile vile tutaweka fungu maalumu la kufuturisha, tujue kwamba ndugu zetu mukubali Uislamu, lakini na sisi vile vile tuko nao pamoja bega kwa bega inshallah. Vile vile tutajaribu kuleta misaada kama ya nguo, misaada mingine ya vyakula na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotujalia tukaweza kuvifikisha. Ama mimi ukiniambia kuja peke yangu huku siwezi. Na ukiniambia nitoke sasa hivi hapa siwezi. Sawa. Unajua utakuja. Wewe unaweza kuruka juu ukatuambia tushafika hapo. Kazi yako pilot. Ama mimi siwezi kabisa. Nipo na ndugu yangu Sheikh Saif, Sheikh Suleiman ambaye yupo katika Alwadud, nipo na Sheikh Humud, nipo pamoja na Sheikh Ali. Wote tuko katika Alwadud na wote ni viongozi kwenye Alwadud. Kwa hiyo tumekuja pamoja na sisi ni ndugu. Inshallah tumefurahi sana kuja kwetu hapa, na tumefurahi mapokezi yenu mazuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie udugu wetu utazidi kuendelea. Kwa hapa nilipofikia nasema asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimesikia maneno mazuri ya mgeni wetu. Huyu ndio mgeni tulikuwa tunamsubiri, na yeye anatokea mbali, nchi ya Omani. Omani ni mbali sana, kama kilomita 6,000 na zaidi. Mimi nishawahi kupita pale mara mbili, japo mjini nilimgia kidogo, nilikuwa na
Mara hii ukifika shuka.
amin biidhnillah. Usaka toka mbali sana, na hii ndio mjue kwamba nyinyi ni kwa sababu sasa hivi ndio mnasilimu, lakini baadaye mtajua, na mtakapokuja kuweza kufungua katika mitandao ya dunia mtakuta kwamba wanaoingia kwenye Uislamu ni wengi sana. Na kitu kimoja ambacho wanachojisifia kikiingia kwenye Uislamu, anasema nimeupenda Uislamu kwa sababu nchi yote nikifika ninakuta ndugu yangu, utadhani tunajuana miaka 100. Watu kwamba wewe ni Muislamu. Kwa mfano hii hapa ni tasbihi. Watu wengine wanauliza hawaelewi ni tasbihi. Tasbihi nikiwa nayo hii tayari mahali popote nitakapopita, hata kama mtu simjui akiniona anajua Muislamu mwenzangu atakuja atasema mashallah, are you a Muslim? Mashallah, how are you? Welcome. Yani atanikaribisha. Kwa nini? Yani Muislamu akikutana na Muislamu mwenzake ndugu kuliko. Yani yuko tayari ukimwambia sina chakula atakwenda kukupa chakula, sina pa kulala atakupa mahali pa kulala, una shida atakusaidia, kwa sababu akishakujua wewe ni Muislamu. Kwa hiyo karibuni kwenye dini ya upendo, dini ambayo inakufanya kila dunia iwe ni kwako. Unaona, dini ambayo itakupa usalama hapa duniani na pia itakuja kupa usalama siku ukitoka hapa duniani. Mungu huyo aliyotengeneza, aliyetengeneza hao ndege wenye kulia, aliyetengeneza majani, aliyetengeneza miti, siku sasa ndio unarudi kwake. Imepokewa katika vitabu kwamba Mungu anasema mtu akishakufa siku hiyo anakufa kama yeye ni Muislamu, Mungu anamwambia ya ayatuhan nafsu almutmainna, ewe nafsi uliotulizana katika kuniabudu Mungu, Irji'i ila rabbika, rudi sasa kwa Mola wako aliyekuumba. Rudi kwa Mola wako aliyekuumba. Radhiyatan mardhiya, ukiwa umeridhia kabisa na mimi nimekuridhia. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika kundi la wajangu wema waliokutangulia. Wadkhuli fi jannati, na ingia katika pepo yangu tukufu. Unaona? Na hicho ndicho tunachokitafuta. Huko mbele tunaanza kutoa mafunzo mengi, lakini mojawapo ujue lengo lako wewe kuishi hapa duniani nini. Yaani watu wanakosea. Unaishi duniani ufanye nini? Unaishi duniani yatokee matokeo, uyachukulie vizuri, ukute mtu ana shida, umuokoe, umsaidie, ukute mtu ana haja. Mfano kama bwana mkubwa hapa hivyo kakimbia ili anatafuta radhi za Mungu tu, kwamba kasikia kwamba kuna mtu anasema nyi kwetu mjaja, akasema mimi nikifa nikienda kwa Mungu sijafika kwa hawa waliosema kwetu hujafika, Mungu ananipokeaje mimi? Ya Rabbi, ya Rabbi, nisife mpaka nimefika. Leo kafika hilo tendo hilo. Sasa siku akifa mtu kama huyu, akishatenda hilo akatenda na jingine na jingine na jingine, siku hiyo anaambia basi njoo sasa, nimeridhia wewe mwanadamu wangu, umefanya kazi sawa sawa, ingia katika pepo yangu. Na nyinyi leo hii tunawasilimisha, tunaingiza katika dini, lakini baadaye mnabidi na nyinyi mtafute matendo kama hayo. Mmenielewa? Msije mkadhania ni kitu kingine. Na nyinyi mnabidi muingie katika mtindo huu huu wa kwamba na nyinyi mnatafuta mfanye kitu Mungu aliwaumba awapende. Mungu aliwaumba awaone kwamba mnamjali. Mungu aliwaumba awaone kwamba mnashughulishwa na yeye. Lile swali mloniuliza siku ile, kwa nini umekuja kwetu? Mmekuja ili Mungu aniridhie, ili Mungu anipende na mimi. Asema kumbe huyu alikuwa ananijua mimi, Mungu kaamua kuwapelekea watu neno la Mungu kwao.